Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka Kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Ndugu mpendwa, nichukue nafasi hii kukaribisha kwenye kipindi chetu kinachosema Anza na Bwana au Amka na Bwana. Kipindi kilichopita nilizungumza na wewe, nilitafakari na wewe, nikasema toba inafanya mtu anayefanya toba anapata uzima. Maana yake kuwa mzima ina maana nyingi. Wewe ni mgonjwa kwa sababu ya dhambi, hauna afya, ni goigoi, umezoofika, hauna uhai. Lakini unapofanya toba, toba inakuwezesha kuwa na uzima. Na hakuna asiyetaka kuwa na uzima. Hata mimi nataka niwe na uzima. Sasa leo naongea faida nyingine ya toba ya kiroho, toba ya kweli. Faida nyingine, unapofanya toba, toba ile ikawa manukato, ikawa na harufu nzuri, ikamfikia Mungu, Mungu akakusamehe. Toba inakufanya kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Toba inakuwezesha kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Toba. Na ukibahatika kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu, wewe sio mtu wa kawaida. Roho Mtakatifu anaambatana na mambo ya muhimu sana. Niliwahi kusema na kufundisha, Roho Mtakatifu anaambatana na karama za Roho Mtakatifu, anaambatana na tunda la Roho Mtakatifu, anaambatana na karama za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapofanya toba ya kiroho, toba ya kweli, unapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ukisoma Matendo 2, nadhani Matendo 2 sura nadhani ya aidha 38, niangalie kama sijakosea. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Narudia, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Baada ya watu hawa neno kuhubiriwa, neno kufundishwa, neno likawachoma. Lilipowachoma wakamuuliza Petro, tufanyeje? Petro akawaambia, tubuni mpate ondoleo la dhambi. Bila kutubu hamtaondolewa dhambi, hamtakuwa wasafi. Maana nyingine Petro alikuwa anawaambia hivi, hamtapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Kama mnataka kuwa washirika wa Mungu, tubuni, na mkishatubu mtapata ondoleo la dhambi. Dhambi inatuzuia tusiwe karibu na Mungu. Dhambi inatuzuia tusipate nguvu ya Mungu. Dhambi inatuzuia tusipokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Dhambi inatuzuia tusipate kuongozwa na Roho Mtakatifu. Dawa ya dhambi ni toba. Mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, familia ya Mungu, nikuombe, hakikisha kwenye safari yako ulionayo Kama wewe ni Mkristo, hata kama sio Mkristo, hakikisha jenga tabia ya kuingia kwenye toba kila wakati, kila sekunde, kila nukta, kila sekunde kwenye maisha yako. Tawaliwa na toba, na uhakikisha unapofanya toba ya lile jambo unalokwenda kufanya toba mbele za Mungu, uiache hiyo dhambi, usiirudie. Sifa ya mtu anayefanya toba ya kweli, hiyo dhambi hatairudia tena. Sasa hivi dunia imepotea. Sasa hivi dunia inawayawaya, iko kama machela. Sasa hivi watu wamebadilika, hawataki ukweli, hawataki hata kuhubiriwa habari za toba, hawataki kuhubiriwa habari za dhambi. Ndugu mpendwa, kama unataka kwenda mbinguni, kama unataka ukae kwenye upande wa kuume wa Mungu Baba, kama unataka Yesu atakapokuja kulichukua kanisa lake aliloliahidi uende mbinguni, hakikisha fanya toba. Nami nimepewa tu neema ya kukufundisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi watoto wao wanaonifuatilia mikononi mwako. Endelea kuwa pamoja nao, endelea kuwapigania na kuwatetea, endelea kuwaosha na kuwasafisha. Hata mimi Mungu nisaidie, isije tu nikawe mtu ninayetumiwa nikabaki nyuma. Nami endelea kunitengeneza na kunisafisha na kunipa nguvu ya kufanya toba kwenye safari yangu niliyo nayo, na kushukuru hata kwa jinsi ulivyonipigania na kunitetea. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Amen.